Hello guys, big news, big news na big news. Leo na taarifa njema kwenu leo, hasa kwa watumiaji wa simu za Samsung, Samsung A05, AO5s na kuendelea. Kuna kitu ambacho Samsung sasa hivi imejaribu kukiboresha katika simu hizi za Samsung, ambapo hivi karibuni nimepewa taarifa kuwa nahitajika kuupdate simu yangu. Nahitajika kuupdate simu yangu, then nikaamua kufungua ili nione, ila baada ya kuona nilipendezwa na hichi kitu guys. Kwa kweli leo nimeamua kuwaletea hii news uifahamu. Na kama wewe ni mpenzi wa kufuatilia vitu au jinsi ya kuupdate simu, unaweza ukajua. Actually simu ninayotumia kwa sasa ni Samsung A05 plain, lakini nimepewa update ambayo ilinifanya mimi mwenyewe niweze kuwaletea taarifa hii leo. Bila kuchelewesha muda, natakiwa nikuoneshe, naingia kwenye setting. Unatakiwa ukiwa hapo juu unatakiwa ushuke huko chini, huko chini kabisa mwisho huku utaona sehemu imeandikwa software update. Unatakiwa ubonyeze hiyo. Ukibonyeza hapo utatakiwa tena ubonyeze download and install. Ukibonyeza download and install hapo utapata information zote ambazo zinahusu software update. Actually simu yangu hii Android yake ya awali au ambayo ipo sasa hivi ni Android version 15. Ni Android version 14. Sio 15 guys, kama nilivyosema ni Android version 14. Na One UI version ni 6.1. Lakini hapa kwenye update hii ambayo inahitaji mimi ni update kwa sasa, version yake One UI ni version 7, ambapo unaona kutoka kwenye 6.1 imekuja mpaka 7.0, na Android version kutoka kwenye 14 imekuja mpaka 15. Guys, ni kitu kipya actually, kitu kipya ambacho sija kuona kwenye simu za Samsung, ikiwa ina upgrade hasa Android version yake kwenda kwenye version kubwa. Tumeshazoea unaweza ukachukua simu kubwa yenye uwezo mkubwa kuzidi hii ili upate Android version kubwa zaidi, lakini sasa naona wanatumia mfumo kama wa iPhone. Mfumo kama wa iPhone. iPhone actually yenyewe version yake ya japokuwa haitumii Android, lakini na version yake inaenda na jinsi ya kuupgrade simu. Unavyo upgrade simu na ndivyo ukubwa wa simu unaongezeka. Kama hapa Android 15 version ni kubwa guys, ni kubwa sana. Ukipata simu yenye Android 15 version ni kubwa kwa kweli, nime being surprised mimi mwenyewe. Lakini kitu kingine kilicho ni surprise hapa ni inahitaji MB za kutosha, inahitaji almost GB 3, kwa sababu ukiangalia hapa chini hapa ni MB mia, ni MB 3076 na kitu huko, so ni MB nyingi kwa kweli, lakini kujikaza ili mradi uendane na muda, uendane na time. Security patch level ni May 1 25, ni mwezi wa tano, mwezi wa kwanza. Hii ndio taarifa ilipotolewa. Hapa jinsi ya kuweza ku download sasa ukaiweka kwenye simu yako ya ni rahisi sana. Ukiangalia hapo chini kabisa kuna button ambayo imeandikwa resume download. Hapo ukibonyeza hapo unaweza kuwa tayari iko tayari kwa ajili ya kunani, kwa sababu mimi bado siko tayari, ndio maana naona imegoma kidogo. So hivyo guys, hiyo nilikuwa nataka niwaoneshe leo. Nilikuwa nataka niwaoneshe leo kama unatumia simu ya Samsung, chungulia uone, muangalia software update, naamini utafurahia. Cha msingi kujipanga na jinsi ya kuupdate simu yako ili ukae kijanja zaidi. Basi ni JohnTech, Social Media Expert. Ishi kijanja, kaa kijanja. Make sure umesubscribe katika channel yangu kama hujasubscribe. Usipitwe na kitu chochote ninachoweza kukitoa guys. Niko tayari hapa kukaa na kuwafundisha jinsi gani unaweza kutumia simu, jinsi gani unaweza kujiingizia hela katika mitandao ya kijamii. Thanks for watching guys. Nawatakie Siku njema.